Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa ASP Amina Daffa, afisa polisi jamii wilaya ya Kigamboni, lakini pia namwakilisha afande OCD. Kwanza nimpongeze mkaguzi wangu wa kata ya Buyuni leo kuja kutembelea kata hii ya Somangila, maana hii kwangu ni kata ya Somangila. Kwa hiyo nakupongeza na nawapongeza wa viongozi mashehe wa msikiti wa Al-Hisan kwa kumkaribisha na kuja kutoa neno. Sisi jeshi la polisi hususani katika hii programu mada yetu ya ushirikishaji wa jamii, letu kuu kwanza ni swala la ulinzi na usalama, kwa sababu tunajua bila ulinzi na usalama hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwa pamoja tushirikiane ili kuhakikisha tuna ulinzi na usalama katika nchi yetu tunauimarisha. Hakuna mtu mwingine, ni sisi wenyewe kwa ushirikiano wetu tuhakikishe tunalinda amani ya nchi yetu. Lakini pia katika mitaa kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Ninaamini hapa mna polisi kata wenu, naamini mnamfahamu. Kwa hiyo tujitoe katika masuala ya ulinzi. Lakini lingine kuu ni hili swala la ukatili. Kusema kweli kwa hapa Kigamboni inasikitisha, pamoja na mambo ya polisi jamii, lakini pia nasimamia dawati la jinsia na watoto pale Kigamboni. Kusema kweli hali inasikitisha hadi unasema hivi, hii dunia tunaelekea wapi? Au Mwenyezi Mungu ametulaani au ni kitu gani? Kwa sababu unakuta kuna matendo yanafanywa na watu wazima. Mtu anamfanyia hata mtoto wa mwaka mmoja. Hadi unashangaa hivi huyu amelelewa katika mazingira gani? Kwa hiyo maadili hakuna, maadili yamemonyoka sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wakina mama wenzangu kule mliko, tuhakikishe tunawakagua watoto, lakini kuwaelimisha. Watoto wanadanganyika kwa vitu vidogo. Mtu anaweza akaja, njoo mtoto mzuri, chukua pipi, anaenda. Kesho njoo kuna kachipsi, anampa. Kesho anamvutia ndani, anamfanyia vitendo vya kikatili. Kwa hiyo tuseme na watoto. Watoto wangu mpo? Watoto mpo? Tukatae kupewa vitu. Mtu anakuja tu, njoo nikupe lifti, unamjua? Hakuna kupanda lifti. Hakuna kupokea vitu sijui zawadi, hakuna. Wewe utapewa vitu nyumbani kwako na wazazi wako. Kama ni gari, panda la wazazi wako. Kwa sababu saizi unaweza kukuta mtu anamuita sijui Juma njoo, anasema kumbe ananijua. Labda baba fulani ananijua, kumbe ndio huyo anamfanyia vitendo vya kikatili. Kwa hiyo naomba watoto kwanza mridhike na hali za familia yenu, lakini pia hakuna kupanda lifti za watu msiowajua, lakini pia kupokea zawadi. Wazazi tuwaelimishe watoto, tujenge urafiki, ule ukali uliopitiliza tuondoe. Tujenge ukaribu na watoto, tuweze kusema nao. Kama kuna mtu anamuita au anamtishia, aseme kwa mama, maana wengine anamwambia nitakuua, nitamua baba yako. Kwa hiyo mtoto ananyamaza kimya. Hivyo ni vitisho, wala msiogope. Ukiona mtu anakutishia, unaona mtu sijui anakuitaita, toa taarifa kwa wazazi, toa taarifa kwa walimu, kuna ofisi za kata, toa taarifa. Sisi taarifa zitatufikia, tutawahi na tutaishughulikia kwa mujibu wa sheria kama inavyotaka. Kwa hiyo niwaombe wazazi, wakina baba, wakina mama kwa ujumla tushirikiane kutokomeza ukatili. Sisi kwa pamoja, jeshi la polisi peke yake hatuwezi, watu ukisema ustawi wa jamii peke yake hatutaweza. Lakini kwa pamoja tukiunganisha nguvu, ninaamini huyu shetani huo ubakaji na ulawiti atashindwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.